Salamu alaikum. Halo. Mashallah. Shukran.
Tumepigiana simu mpaka mashehe wote wa wilaya yote.
Kwa wilaya zote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hakika mashehe waalikwa, lazima niseme kwanza poleni na safari. Inawezekana kabisa kwa jiografia ya mji wetu sasa hivi joto, mmechoka sana, lakini nalifanya hili jambo kwa sababu mpate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupata radhi za Mungu ni kukaa na Bwana Mtume Muhammad. Hilo ndio linaloahika nalo, lakini poleni sana na safari na machovu. Sasa kwa kuwa haya yote kila mmoja aone anatafuta radhi za Mungu, kwa sababu kama jukumu tayari ushapewa, kilichobaki fanya biashara na Mwenyezi Mungu wako. Malipo ya sisi kwa sisi hayatakutosha. Kwa hiyo kila mmoja Mungu amjalie afanye mambo yake kwa ikhlas, ili tuvuke kwenye jambo letu hili ambalo sisi ndio kioo na ndio Tanzania wa Waislamu Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae na nafsi yake kuondoka kwenye wenyewe, mnajua sana. Sheikh Abdul Ghafir, tunakuomba mtaalamu na jambo. Naomba Mzee Hega mdogo na Sheikh Abdul Ghafir muendelee na jambo lenu lile ambalo mmekabidhiwa, ili yale yote yaliyokuwa yanakusudiwa yaende vyema. Eneo letu limepambika, wadhamini, baadhi ya wadhamini washafika na muona Mzee Gezani yupo, Namuona Mzee Mzoa yupo, namuona Alhaji Suleiman Hega, mzee wa muda mrefu sana kwenye baraza yupo, na hivi utaona ya kwamba kuachiana vijiti katika shughuli za kimungu maana yake ni kwamba mnakutana kwenye matukio ya kujenga chombo chenu. Mzee Hega, sisi hatujazaliwa yuko BAKWATA, Alhaji Kichwabuta pale hatujazaliwa yuko BAKWATA, lakini leo
Nilitaka Bwana Musa,
yupo.
hawa watu wa kongamano hii sekretarieti
Sheikh Musa, nisaidie jina la babangu hapo, mzee nani, mwalimu
ili wawe mahali wakae pamoja kuchukua points,
Mzee Mabura.
sema majumuisho
Mzee Mabura,
party
yani
na
wao
wite
wa mwanzo mwanzo huko walimu wanapambana kwenye chombo hiki ambacho naamini leo tuko kwenye maadhimisho haya ya miaka 50. Miaka 50 ijayo wachache watakaokuwepo kati yetu, wengi tutakuwa sasa tumeelekea ulimwengu mwingine. Simama kone. Mzee Mwanadege, mimi leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona, lakini habari zako ziko kama kitabu tunazipata kutoka kwa kiongozi mkubwa Mufti wa Tanzania. Mungu akupe afya na uzidi baraka zako zinahitajika kwenye baraza.
za maana yangu pale tunamweka
Hii ni dalili ya kwamba hawa wazee walifanya kazi kwa ajili ya Mungu. Ukiona mtu anakimbia kimbia, ujue kafanya kazi kidogo, ana mapungufu mapungufu. Wazee hawa kipindi chote wamekuwepo, na leo Mungu amewapa taufiki, wako kwenye miaka 50. Tuzidi kuwaombea waweze kutujengea heshima yetu kwenye baraza. Kuna ndugu yetu Ismail kutoka Amerika, Ishaq kutoka Amerika. Huyu ni rafiki wa karibu wa Mufti. Njoo huku leo, bado leo mambo maadhimisho, mambo kesho. Leo tu njoo huku mzee, utoe salamu kidogo, utoe salamu tu, usipige umengeni ule wa Trump ukatusumbua. Rafiki zake Mufti hao kutoka Marekani, leo tuko nao pamoja. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Vipi Trump wa jambo? Asante. Hiyo ndio BAKWATA mpya. Hiyo ndio BAKWATA mpya, namna ya kutaka kutuunganisha ni Mufti wa Tanzania. Uwezo mkubwa alionao wa kutufanya tuwe kama familia.
Naam.
Ushafunguliwa msikiti, simama utoe salamu hapo wakuone.
Naam.
Msikiti mzuri sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe alisimama kidete kwa maneno mazuri, alikuwa anaongea na serikali kule kwa maneno mazuri, sauti ilikuwa imepaa, lakini maneno laini. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Kafanikiwa, msikiti umejengwa na Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kaongea na shehe wetu kwa simu direct, kampigia shehe wetu wa Kilimani. Kwa hiyo haya ndio mambo ya BAKWATA mpya, hakuna jazba, kuna mambo ya kitaalamu Maneno ya kimungu nayasema yanapangika, serikali inaelewa na mkuu wa nchi anaelewa. Akilimali, asante sana, asante sana. Shekhe wetu wa Mbeya, shekhe wetu wa Mbeya, zamani kwa mdogo dogo, siku hizi ushakuwa mkubwa, njoo hapa. Sheikh Mwansasu, umemaliza digrii yako? Basi toa salamu tu watu wakuone.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi wewe endelea kuwa shekhe wetu, mambo ya ukuu wa wilaya achana nazo. Amemaliza digrii yake vizuri, anawatumikia wanambeya. Kwa hakika wilaya ya Ilala hapa tuko wilaya ya Ilala, Ikulu iko wilaya ya Ilala. Sheikh Adam Jibril, njoo Sheikh wa wilaya ya Ilala wakuone tu na utoe salamu. Ikulu iko wilaya ya Ilala. Huyu kila wakati anakwenda kwenda hapa Magogoni kwa mzee, kama wale wa sheikh wetu wa wilaya ya Chato. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Ilala.
Magorofa yote unayoyaona yako kwenye wilaya yake. Ni kuwa tu na kujitambua na kuacha mazoea.